Wananchi wa Mpwapwa wanauliza, kwa muda mrefu wamekuwa na shida ya barabara kutoka Kongwa kuja Mpwapwa. Karibu wilaya zote zimeunganishwa kwa lami. Wao wamekuwa wakiahidiwa kila mwaka kwamba barabara hiyo itajengwa kwa kiwango cha lami. Sasa mimi nimekuja na mkutano hapa, wananiambia hutoki, utuambie ni lini serikali yako itatuwekea lami kwenye barabara hii ya Kongwa kuja huku Mpwapwa.
Kipande hicho cha barabara tumekigawa kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ina kilomita takribani 32 na tayari tumempata mkandarasi anaitwa Estim. Huyu ameshapatikana kwa ajili ya kusaini mkataba ili ajenge kilomita 32, lakini kuna kipande kingine cha barabara ya Gulwe Kibakwe kilomita 46.9. Tuko kwenye hatua za manunuzi za kumpata mkandarasi ili aungane na yule ambaye atajenga kilomita 32 ambayo tayari tumeshampata, anaitwa Estim.
Sawa sawa. Kwa hiyo manake wananchi wanakusikia hapa maelezo yako unayoyatoa. Nimekuweka kwenye loudspeaker.
Okay, Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ashatoa maelekezo, anajua kilio cha wananchi wa maeneo haya Mpwapwa na hii barabara ya kuunganisha Kongwa na Mpwapwa. Tutawaleta wakandarasi wawili kama nilivyoeleza. Kipande hicho cha kwanza tumeshampata mkandarasi Estim jenga kilomita 32 na kilomita 46.9 zilizobaki ni kipande cha Gulwe Kibakwe, ndo tuko kwenye hatua za kumpata mkandarasi atakayejenga hiki kipande, lakini barabara hizi ni kipaumbele kikubwa sana cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sawa, sasa wananchi wa Mpwapwa ili waendelee kuwa na imani, nilikuwa nakuomba Mheshimiwa Waziri, ikiwezekana mtakapokuwa mmefikia kutiliana saini na hao wakandarasi, mje mtie saini hapa hapa Mpwapwa ili wananchi waweze kuwa na uhakika wa kutengeneza hii barabara, washuhudie utiaji saini wa barabara hiyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo tutaitekeleza. Mimi mwenyewe nitamleta mkandarasi nimkabidhi mbele ya waheshimiwa wabunge hawa, Mheshimiwa Malima, Mheshimiwa Simbachawene, wamekuwa wapambanaji sana na waona kila mara wakienda kwa Mheshimiwa Rais kumuomba aweze kutuwezesha, na tayari ameshatoa kibali.
Nakushukuru sana. Wananchi wamekusikia na wanasema asante.
Asante. Asante mama, asante.